Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho yangu kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Mungu akubariki sana. Karibu tujifunze na Roho Mtakatifu akufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema mambo matatu ya kufanya usiku wa manane. Mambo matatu ya kufanya usiku wa manane. Inawezekana ukawa unajiuliza Mandele anamaanisha nini anaposema usiku wa manane? Usiku wa manane unaomaanisha kwenye mafundisho haya ni wakati ambao mambo ni magumu kwenye maisha yako. Usiku wa manane ni wakati ambapo mambo yapo kinyume na vile ulivyotarajia. Usiku wa manane ni wakati ambao matatizo yamekusonga na hujui nini cha kufanya. Na hujui nini cha kufanya. Kumbuka tuko katika hii dunia, na katika hii dunia kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia. Na Yesu alisema kwamba duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwenye Zaburi inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa na hayo yote. Kwa madam upo duniani, kuna wakati ambapo mambo hayataenda kinyume na mambo yataenda kinyume na vile ulivyotarajia. Kuna wakati ambapo utapita wakati mgumu ambao utapitia. Kuna wakati ambapo utafanya kila unachofikiri kwamba ulitakiwa kufanya, lakini bado mambo hayataenda vile ambavyo ulitarajia. Huo ninauita usiku wa manane. Huo ninaitwa usiku wa manane. Kumbuka nasema kwamba usiku wa manane ni wakati ambao mambo ni magumu kwenye maisha yako. Na wote tunapitia mambo magumu. Madam tupo duniani tutapita wakati wa mambo magumu ya kiafya, ya kiuchumi, na wakati mwingine ya kukataliwa na watu wengine. Ya kukataliwa na watu wengine. Huo nauita kwamba ni usiku wa manane. Ni usiku wa manane. Hakuna mtu aliyopo chini ya jua ambaye huwa hapiti changamoto. Hakuna mtu chini ya jua ambaye mambo yake ni safi kila siku, hajawahi pita wakati mgumu, hajawahi pita changamoto. Sote tutapita usiku wa manane. Sote tutapita wakati ambapo mambo ni magumu. Sote tutapita wakati ambapo ni rahisi tu kuanza kujiuliza nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Kwa leo tutakwenda kujifunza mambo matatu ambayo unaweza kufanya huo usiku wa manane. Mambo matatu ambayo unaweza kufanya usiku wa manane. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya usiku wa manane ni kumsifu Mungu na kuomba. Kumsifu Mungu na kuomba. Kumsifu Mungu na kuomba. Ninajua kwamba ni vigumu kumsifu Mungu wakati mambo ni magumu. Ninajua kwamba ni vigumu kumsifu Mungu wakati mambo yanaenda kinyume na vile ulivyotarajia. Ni rahisi sana wakati kama huo kuanza kujiuliza maswali, Mungu uko wapi? Ni rahisi sana wakati kama huo kuanza kufikiri kwamba inawezekana Mungu amekuacha. Mungu amekuacha. Lakini tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu kwamba watumishi waliotutangulia, kumbuka kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Ya mitume na manabii. Kwa tunajifunza mitume walipopita kwenye changamoto walifanya nini? Tunajifunza manabii walipopita wakati ambapo ni mgumu walifanya nini? Walifanya nini? Walifanya nini? Wakati mambo ni magumu kwenye maisha yako, wakati mambo hayaendi vile ambavyo ulikuwa unatarajia, msifu Mungu na muombe Mungu. Muombe Mungu. Matendo ya Mitume 16:25 tunajifunza habari ya Paulo na Sila. Habari ya Paulo na Sila. Najua kwamba tumeimba nyimbo nyingi sana. Paulo na Sila waliomba misingi ya gereza ikatikisika. Paulo, Matendo ya Mitume 16:25 nasema, lakini panapo usiku wa manane, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Kumbuka wakina Paulo walikuwa katika harakati za kuhubiri Injili, na ndipo walipokamatwa na kupigwa bakola na kuwekwa gerezani. Sasa usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa.
Kumbuka, na naweza kurudia kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Misingi ya mitume na manabii. Wakati Paulo na Sila walipopita kwenye wakati mgumu, ilikuwa sio wakati wao wa kuanza kulalamika, Mungu uko wapi? Kwa nini umeruhusu haya yatokee? Walifungua vinywa vyao na kuanza kumuomba Mungu. Walifungua vinywa vyao na kuanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Nyimbo za sifa. Wakati huo kumbuka kwamba wana maumivu, wamepigwa bakora, wamefungwa mikatale, lakini wakafungua vinywa vyao na kuanza kumwomba Mungu, kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa. Wakati gani? Wakati wa manane. Wakati ambapo wanapita changamoto, wakati ambao wanapita kwenye mambo magumu, lakini walifungua vinywa vyao wakamwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa. Na tunapoendelea kusoma Matendo ya Mitume 16:26 nasema ghafla pakawa na tetemeko kuu juu ya tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, vifungo vikalegezwa, vifungo vikalegezwa. Misingi ya gereza ilitikisika baada ya Paulo na Sila kufungua vinywa vyao kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Mungu akashuka kuja kuwatoa kwenye ile gereza walipochukua hatua ya kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Na ndivyo itakavyokuwa kwetu, kwako wewe pia. Utakapofungua kinywa chako na kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, milango ya gereza itakwenda kutikisika, vifungo vilivyokuwa vinakosesha amani vinakwenda kulegezwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu anaonekana katika sifa. Kipindi ambacho adui anataka unungunike, kipindi ambacho adui anataka ulalamike, unafungua kinywa chako na kuanza kumwomba Mungu na kuanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa, nyimbo za sifa. Ninarudia tena, ni rahisi wakati mambo ni magumu kuanza kulalamika na kuanza kunungunika na kuanza kujiuliza maswali ya kitoto kwamba Mungu uko wapi? Paulo na Sila walifungua vinywa vyao wakamwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, na ndivyo milango ya gereza ikatikisika, gereza likafunguka, milango ikafunguka, vifungo vikalegezwa, Paulo na Sila wakawa huru. Paulo na Sila wakawa huru. Na ndivyo na wewe utakapomwimbia Mungu na kumwomba Mungu wakati ambapo ulikuwa umefanya kila kitu ambacho unatakiwa kufanya, lakini hakuna mambo yaliyotokea, yanakwenda kutokea katika jina la Yesu. Mungu atakuonyesha njia mahali ambapo ulikuwa huoni njia. Mambo ya Nyakati ya Pili 20, 20, 20, 22. Mambo ya Nyakati ya Pili 20, 22, tunamuona mtumishi wa Mungu Yehoshafati. Wakati wana wa Moabu na wana wa Amoni walipokusanyika pamoja ili kwenda kumpiga Yehoshafati. Yehoshafati alifungua kinywa chake na kusema, Mungu, hawa watu ni wengi, jeshi kubwa la namna hii sisi hatuwezi kupambana nalo. Macho yetu tunakutazama wewe, macho yetu tunakutazama wewe. Lakini ile 22 ukisoma hiyo Mambo ya Nyakati 20 kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22, 22, 20, 22, Mambo ya Nyakati ya Pili 20, 22 nasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka uvizi yao juu ya wana wa Amoni na Moab na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kumbuka, angalia jinsi ambavyo imesambaza. Nao walipoanza kuimba, manake kabla hawajaanza kuimba, kabla hawajaanza kusifu, Mungu hakutuma uvizi yao. Lakini walipofungua vinywa vyao tu na kuanza kuimba na kuanza kumsifu Mungu, ndivyo Bwana akatuma wavizi yao juu ya wana wa Amoni na Moab na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Tunajifunza nini hapa? Manake kama wana wa Israeli, kama wana wa Israeli wangekaa kimya, Mungu asingekuwa na cha kufanya. Lakini Biblia imeweka wazi Mambo Nyakati ya Pili 20, 22 kwamba nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka uvizi yao. Bwana akaweka uvizi yao. Mungu hakuweka uvizi yao kabla hawajaanza kuimba. Walipoanza kuimba na kusifu, ndipo Bwana akaweka wavizi yao juu ya wana wa Amon na Moab na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwa Yehoshafati pamoja na Waisraeli wote wakashinda vita kwa kuimba pamoja na kusifu. Kwa kuimba pamoja na kusifu. Wakati mambo ni magumu, wakati mambo hayaendi vile ulivyotarajia, Ni wakati wa kumsifu Mungu na kuomba. Ni wakati wa kumsifu Mungu na kuomba. Kama Paulo na Sila walimsifu Mungu na kuomba, Mungu akaingilia kati kwenye mateso yao. Kama Yehoshafati kipindi cha Yehoshafati Wayahudi walimwimbia Mungu na kusifu, na Mungu akapigana na maadui zao. Na ndivyo ambavyo Mungu tunapomsifu, tunavyomwimbia na kumsifu, Mungu anapigana na maadui zetu. Kwa kuimba na kusifu ni silaha ya vita vya kiroho. Ni silaha pia ya vita vya kiroho. Ya vita vya kiroho. Usiku wa manane ni wakati ambapo unafungua kinywa chako kumsifu Mungu na kumwomba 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 Mungu. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya usiku wa manane ni kumshukuru Mungu. Ni kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu. Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu. Wakati ambapo adui anatarajia kwamba wewe ulalamike, hebu mshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyokutetea. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Kwa jinsi alivyo. Kwa jinsi alivyo. Kumbuka Mungu anatupenda upeo. Kumbuka Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kumbuka Mungu ana mawazo mazuri na maisha yetu. Haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani, haijalishi unapita kwenye ugumu wa namna gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakupenda. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakujali. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anajishughulisha sana na maisha yako. Upendo wa Mungu kwetu haupimwi na yale tunayopitia. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Yapo mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Yapo mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Ni rahisi sana tunapopita wakati mgumu kusahau mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Kuna watu ambao wana shuhuda nyingi, lakini kila wanapopita wakati mgumu wenyewe ni wanalalamika na kunungunika. Wanashangaa kwa nini hilo jaribu halitoki kwa haraka. Wakati mwingine ni kwa sababu ya manunguniko walionayo. Wakati mwingine kwa sababu ya malalamiko walionayo. Wana wa Israeli walivushwa kwenye bahari ya Shamu, lakini walivyopita tu wakati mgumu hawakukumbuka hata lile ambalo Mungu aliwafanyia, muujiza mkubwa ambao Mungu aliwafanyia kuwavusha bahari ya Shamu na kuangamiza maadui wote waliokuwa wanawafuatia. Wakasahau kila kitu, wakabaki kunungunika. Na ndivyo watu wengi hata sasa, wakati wanapopita kwenye wakati mgumu, wanasahau mambo mengi ambayo Mungu aliwatendea, Mungu aliwapigania. Kuna nguvu isiyo ya kawaida tunapofungua vinywa vyetu na kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali aliyotutendea. Kumbuka Mungu wetu habadiliki. Aliyekutendea jana ndiyo anayeweza kukutendea leo. Habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kuna nguvu kubwa sana katika kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Wakati mwingine hata kama sisi tusipokuwa waaminifu, Mungu yeye anabaki kuwa mwaminifu. Anabaki kuwa mwaminifu. Wathesalonike wa kwanza 5:18 sina shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa sababu Paulo anakumbusha Wathesalonike kwamba washukuru katika kila jambo. Lakini naomba niliweke hili sawa. Hatumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu hatuhusanishi sana na yale ambayo yametokea kwetu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaanza kumshukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa ajili ya division 0 ambayo nimepata kama wewe ni mwanafunzi. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Tunamshukuru Mungu kwa uweza wake. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Kwa shukurani zetu kwa Mungu sio lazima zihusanishwe na kile ambacho kimetokea kwenye maisha yetu. Sio lazima kihusanishwe na kile ambacho kimetokea kwa maisha yetu. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mshukuru Mungu kwa kuwa anakupenda. Mshukuru Mungu kwa kuwa na mipango mizuri na maisha yako. Mshukuru Mungu kwa sababu anakuwazia yaliyo mema. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu kwenye maisha yako. Kumbuka kuna mambo mengine ambayo yanatupata kwa sababu ya kutokujua baadhi ya siri za Mungu. Ndio maana Hosea 4:16 inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu vingi ambavyo watu wakati mwingine wanasema kwa sababu ya hili neno kwamba mshukuru Mungu kwa shukuruni Mungu kwa kila jambo. Mambo mengine Mungu hahusiki, shetani anahusika. Shetani anahusika. Shetani anahusika. Kwa tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu. Ameyafanya kwenye maisha yetu. Narudia tena, kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine Tunaviweka katika shukrani, lakini Mungu hahusiki. Na ndio maana nakwambia kwamba mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Hata kama umepita mabaya yamekupata, unachotakiwa kujua kwamba Mungu ni wa upendo. Unachotakiwa kwamba kujua Mungu anakuwazia mema. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu kwako. Inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo hujui, na ndio maana hayo yametokea. Na ndio maana hayo yametokea. Kwa shukrani kwako kwa Mungu sio lazima zihusanishwe na hicho ambacho kimetokea. Nimetolea mfano wa mwanafunzi kwamba umepata zero, inawezekana ni kwa sababu ya uzembe wako. Ni kwa sababu ya uzembe wako. Inawezekana ni kwa sababu ya uzembe pia. Sasa huwezi kufungua kinywa chako kwamba Mungu ninakushukuru kwa ajili ya division 0 ambayo nimeipata. Mshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Zaburi 136 anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, na kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mshukuru Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu kwa kuwa anajishughulisha sana na maisha yako. Mshukuru Mungu kwa sababu ana mipango mizuri na maisha yako. Ana mipango mizuri na maisha yako. Ana mipango mizuri na maisha yako. Sio kila kitu tunachokipata kinachotokea kwenye maisha yetu ni Mungu ameruhusu. Wakati mwingine ni kwa sababu ya sisi wenyewe kutokujua. Sisi wenyewe kutokujua. Na wakati mwingine ni kwa sababu ya sisi wenyewe kutokusimama kwenye nafasi zetu. Kwenye nafasi zetu. Na ndio maana nasema kwamba tunapoambiwa kwamba kumshukuru Mungu katika kila jambo, mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mshukuru Mungu kwa upendo wake, mshukuru Mungu kwa uaminifu wake juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Najua tunapopita kwenye changamoto, adui anachotaka uanze kunungunika, uanze kulalamika. Lakini badala ya kulalamika, unafungua kinywa chako kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu mwema. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako juu ya maisha yangu. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya fadhili, kwa maana fadhili zako zinadumu milele. Ninakushukuru Baba kwa kuwa una mipango mizuri na maisha yangu. Ninakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwangu. Wewe ni mwaminifu kwangu. Wewe ni mwaminifu kwangu. Zaburi 138:1 anasema, Daudi anasema nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Kwa wakati mambo ni magumu, wakati mambo hayaendi vile ulivyokuwa unatarajia, fungua kinywa chako wakati mwingine mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa upendo wake na uaminifu wake kwako. Na uaminifu wake kwako. Waraka wa kwanza wa pili wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 2:13 anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Mungu wetu anadumu wa kuaminiwa. Mungu wetu ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema. Kumbuka kwamba Mungu ni mzuri kuliko baba yoyote yule mzuri duniani. Kama kuna baba yoyote mzuri duniani, Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu ni zaidi. Na usije ukafikiri kwamba Mungu anafurahia tunapopita kwenye mabaya, hafurahii. Lakini kuna vitu vingine vinatokea wakati mwingine kwa ajili ya kutuimarisha, kwa ajili ya kuimarisha imani yetu, kwa ajili ya kuimarisha imani yetu. Na ndio maana kwa Yakobo anasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali, mkijua kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Imani zetu kuna wakati lazima zijaribiwe. Sasa wakati imani zinapojaribiwa, sio wakati wa kunung'unika, sio wakati wa kulalamika. Ni wakati mwingine unafungua kinywa chako na kuanza kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Unaanza kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Unaanza kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu kwenye maisha yako. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu ana mipango mizuri ya maisha yako. Waraka wa kwanza Paulo kwa Wathesalonike 5:24 anasema yeye ni mwaminifu ambaye amewaita naye atafanya. Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Mungu aliyetuokoa ni mwaminifu, na atatutetea na atatupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu la kufanya wakati usiku wa manane, wakati mambo ni magumu, wakati mambo hayaendi vile ulivyotarajia, muulize Mungu. Muulize Mungu. Muulize Mungu. Kuna mambo mengine ambayo yanatokea, kuna kitu ambacho Mungu anataka kujifunza. Muulize Mungu ni kitu gani ambacho anataka ujifunze kupitia changamoto unayopitia. Muulize Mungu ni kitu gani ambacho anataka ujifunze kupitia hicho unachopitia. Lakini pia muulize Mungu sababu ya hiyo changamoto unayopitia, ya hilo tatizo unayopitia. Wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo tunayapitia, kuna sababu iliyopelekea tupitie kwenye hayo. Muulize Mungu ni kitu gani ambacho nataka ujifunze kupitia changamoto unayopitia. Lakini pia muulize Mungu, inawezekana kuna kitu ambacho kimepelekea changamoto hiyo unayopitia. Muulize Mungu. Samuel wa pili 21, Samuel wa pili 21 tunajifunza habari za Daudi. Samuel wa pili 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Kwa wakati wa Daudi kulikuwa na njaa miaka 3 mfululizo. Miaka 3 mfululizo. Daudi akiwa ni mfalme akaingia kwenye maombi. Akamuuliza Mungu, ni kitu gani hiki ambacho kinapelekea hii hali? Kwa nini miaka 3 mfululizo kumekuwa na njaa? Kumbe kulikuwa na sababu. Kwa kuna mambo mengine ambayo tunapitia, ipo sababu. Wakati mwingine kuna sababu inayopelekea tupitie kwenye hayo. Kwa hiyo muulize Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu. Inawezekana kabisa hiyo changamoto unayopitia ipo sababu, kuna kitu ambacho kimesababisha hiyo. Lakini pia muulize Mungu anataka ujifunze nini kupitia hiyo changamoto unayopitia. Mungu wetu ni mwaminifu. Daudi alipomuuliza Mungu, hiyo Samueli wa pili 21 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alijibu akasema ni kwa sababu ya Sauli aliyeimwaga damu ya Wagibeoni. Damu ya Gideon. Na Daudi akawaita Wagibeoni. Akawaita Wagibeoni. Akasema tufanye nini juu ya hili? Wagibeoni wakasema sisi hatuna shida na watu wengine, tupe watoto 7 wa Sauli. Watoto 7 wa Sauli wakakabidhiwa kwa Wagibeoni, na Wagibeoni wakawatundika wote wakafa, na Mungu akaiondoa ile njaa iliyokuwa inawakumba wana wa Israeli. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba usiku wa manane nimesema ni wakati ambapo unapitia mambo magumu. Ni wakati ambapo hujui nini cha kufanya. Nini cha kufanya. Sasa wakati unapopitia hali kama hiyo, cha kwanza tumejifunza kwamba unatakiwa kumwimbia Mungu, kumwomba Mungu, pamoja na kumsifu, kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Paulo na Sila walimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, milango ya gereza ikatikisika. Lakini wakati wa usiku wa manane, wakati wa usiku wa manane, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ni wakati wa kufungua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Angalia Wathesalonike anasema kwamba mshukuruni Bwana katika kila jambo, kwa kila jambo. Lakini pia usiku wa manane muulize Mungu. Muulize Mungu. Unachotaka kufanya ni kumuuliza Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kama unataka kuendelea kusikiliza mafundisho haya ili uweze kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Na wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, kumbuka jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukiandika Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.